Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ameingia mkoani Rukwa akitokea mkoani Katavi, ambapo amekataa kutumia usafiri wa helikopta na badala yake kutumia usafiri wa barabara kwa lengo la kujionea mwenyewe kero za wananchi ili aweze kuzitatua bila ya kusimuliwa, lakini pia kuonesha utimamu wa mwili na kuahidi endapo Watanzania watampa ridhaa, elimu nchini kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4 itatolewa bure.
Watakuja watu wengi wenye maneno mengi, changueni. Wengine watakuja na helikopta kwa sababu hawataki kupata shida, wanataka wapite tu, wanateremka. Sisi tunakuja kwa magari, tunateseka, tunataka tuteseke na ninyi, lakini tunataka tuyatatue matatizo pamoja na ninyi.
Akiongea na wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa hisia na kuonesha kusononeshwa na hali mbaya ya huduma za afya kwa Watanzania, Dr. Magufuli amesema akiingia madarakani, suala la Mtanzania kwenda hospitali na kuandikiwa kikaratasi kwa ajili ya kununua dawa katika maduka ya dawa itakuwa historia, kwa kuwa fedha za kutoa huduma bora za afya zipo kwa kuwabana mafisadi na wabadhirifu wa mali za umma.
Ninafahamu kuna matatizo hata kwenye hospitali zetu. Ukienda hospitalini unaambiwa madawa hayapo, unaandikiwa licheti tu, unaambiwa nenda ukanunue mahali pale. Sasa pale wamepataje madawa wakati hospitalini hakuna? Nitahakikisha madawa yawepo hospitalini.
Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa CCM Mheshimiwa Mizengo Pinda kwa upande wake ameshangazwa na kile alichokiita ni uvumi unaosambazwa na vyama vingine vya upinzani kuwa hayuko pamoja na Dr. Magufuli na kukiita kitendo hicho ni njozi za mchana na kwamba anamuunga Dr. Magufuli mkono kwa 100%.
Nataka nije niwathibitishieni Wanarukwa kwamba mimi mwenzenu nimeungana na huyu bwana kwa 100%. CCM oye! Walishaanza kusema oh, hatumuoni, hata kwenye mikutano haonekani, vimeshuka vimepanda. Na juzi mmoja akanipigia, mzee, mbona kwenye uzinduzi ukuwepo? Nikamwambia kwa hiyo, nikamwambia mimi niko huku na mgoja mgombea wa chama changu, tumepewa heshima, anaanzia kanda hii Katavi na Rukwa. Wewe ulitaka nikae huko, na mgoja huku.
Dr. Magufuli amefanya mkutano katika eneo la Maji Moto anakoishi Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Nkasi mjini na Kalambo, na kuhitimisha Sumbawanga mjini, mbali na mikutano mbalimbali aliyoifanya barabarani kutokana na kusimamishwa na wananchi waliokuwa na shauku ya kutaka kumsikia, ambapo baadhi ya wananchi wamemtaka kuziba mianya yote ya ubadhirifu, ufisadi na urasimu.
Kila mahali ukienda, kwa mfano ukienda hospitalini unahitaji kitu kidogo, labda dawa, ukifika sehemu mbalimbali katika huduma za serikali unakuta kwamba kunahitajika ni kama vile dalili za rushwa. Sasa Watanzania imefikia wakati mahali ambapo wanaweza kumpata mtu ambaye anaweza kutatua kero zao, na mtu pekee ambaye mimi nadhani anaweza kutatua kero za wananchi kutokana na historia yake ni Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo tunaomba, anatoa wito kwa Watanzania wenzangu, tumuunge mkono ili aweze kupambana na rushwa katika nchi hii, ili tuweze kusonga mbele na wananchi wa hali ya kawaida na hasa wa hali ya chini waweze kupata ukombozi wao.
Jumatano ya Agosti 26, kampeni za Dr. Magufuli zinaingia katika siku ya 4, ambapo anatarajiwa kuingia mkoani Mbeya kuzinadi sera za Chama cha Mapinduzi ili kupata ridhaa ya Watanzania kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmoja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni kero kubwa kwa wananchi wa Tanzania ni pamoja na swala kubwa la rushwa, lakini pia upatikanaji wa huduma za kijamii kwa wakati. Emmanuel Bohela, ITV, Rukwa.